Tupo na watu muhimu sana hawa kutoka Youth Power Organization.
Karibuni. Kwa majina unaitwa nani labda mzee wangu?
Kwa majina naitwa Mr. Charles Prosper Makongo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Youth Power Organization.
Eh.
Kwa majina naitwa Goodluck Raphael Mlolele, ni IT manager and Information Technology Manager wa Youth Power Organization.
Mm. Sababu ndo mkurugenzi mtendaji, muhimu zaidi tujue ambacho mnakifanya zaidi ndani ya shirika lenu.
Sisi kama shirika la Youth Power Organization, kwanza ni shirika lisilo la serikali, lisilo la faida ambalo limesajiliwa kwa level ya kitaifa,
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ndio.
na shirika hili lina namba usajili ambayo ni 00 NGO R1597.
Mm.
Shirika hili linafanya kazi na vijana katika maeneo makuu 10.
Okay.
Eneo la kwanza ni eneo la mazingira,
Ndio.
Mm.
kilimo, maana tunazungumzia ufugaji wa mifugo, ufugaji wa samaki
Yes.
Mm.
pamoja na kilimo cha mazao ya chakula.
Mm.
Lakini pia tunafanya kazi ya kwenye maeneo ya afya, lakini eneo pia la elimu, eneo pia la vipaji na ubunifu kwa vijana, viwanda pamoja na uwezeshaji wa jamii.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Hayo ndio maeneo ambayo shirika nafanya kazi na vijana.
Nini hasa ambacho kiliwashawishi mkawaza kwamba tuanzishe hili shirika? Kuna kitu gani mlikiona haswa?
Mambo makubwa ambayo sisi kama vijana yaliweza kutuhamasisha kuweza kuanzisha shirika hili kwa ajili ya vijana mahususi ni kwa sababu kuna tatizo kubwa sana la ajira, la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Mm. Mm.
Ndio.
Hilo moja. Lakini pia tunaona vijana wengi wanajihusisha kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Mm.
Lakini pia vijana wengi tunasema kwamba wapo kwenye mazingira ambayo yanawafanya wasijue vipaji, uwezo, karama walizonazo.
Mm. Okay.
Na hiyo imepelekea ya kwamba tuwe na jamii ya vijana ambao ni walalamikaji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba vijana wengi tunakosa nguvu kazi ya kuweza kuisaidia nchi yetu kupiga hatua.
Okay.
Sasa nini ambacho kinataka kifanyike? Kwanza kabisa maendeleo ya vijana, tunaamini maendeleo ya vijana yanaletwa na vijana wenyewe.
Okay.
Ndio.
Yes.
Hivyo basi tukaamua kutengeneza mfumo rasmi ambao utawaunganisha au utawakusanya vijana wote, na sisi kama vijana tujadili maendeleo yetu na hatua gani tunaweza tukazichukua kuweza kuwafikia maendeleo. Jambo kubwa ni kuweza kuunganisha vijana rasilimali fedha, maana ni mtaji, ni tatizo kubwa.
Ndio.
Okay.
Lakini pia rasilimali za utaalamu, maana ni kwamba vijana wawe na uelewa sahihi juu ya masuala ya kilimo, juu ya masuala ya biashara na mambo mengine.
Mm.
Lakini pia vijana tuunganishe na rasilimali ardhi, kwa sababu tunajua kwamba vijana hawakopesheki na hawawezi kuwekeza kwa sababu hawana nini? Ardhi.
Ardhi.
Ndio.
Lakini sio tu kuishia hapo. Lakini pia vijana ambao wengine sio wote wamebahatika kuwa na elimu kubwa.
Mm.
Kuna vijana wana talanta mbalimbali. Kuna vijana wanajua kuimba, kuna vijana ni waandishi, kuna vijana ambao wanajua kucheza na talanta zingine. Sasa vile vipaji vyao tuweze kuunganisha na wadau wanaweza kusapoti vile vipaji, na vile vipaji vibadilishwe kuwa biashara. Kupitia vipaji vile vijana wajiingizie kipato.
Pato.
Kwa hiyo hizo ndo ideas au mawazo ambayo yalitupelekea kuanzisha shirika hili la Youth Power Organization.